Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Babu taharimi sabbil amwati, babu nahi anil idha. Mlango huu unakataza na kuleta kuacha maudhi, unakataza kuacha maudhi, yani mtu asilete maudhi kumfanyia mwenziwe adhia. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Walladhina yu'dhuna, na wale ambao wanawaudhi, almu'minina, waumini wanaume, walmu'minati, na wanawaudhi pia waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina kuwa wao wamechuma kitu, labda wamefanya jambo alafu ndio waudhiwe, hawajafanya lolote, hawana makosa. Naam, faqad ihtamalu, hakika wanaofanya hivi kuwaudhi waumini, basi hawa wamebeba, mfahamu, yaani wamejitwisha hao mizigo, buhtanan, uzushi, wa ithman, na madhambi, mubina, yaliyo wazi kabisa. Naam, fihi, anasema katika aya hii aliposema bighairi maktasabu, katika maneno haya fihi dalilu, ndani ya maneno haya kuna dalili, tasmiyatu fi'li mukallafi kasban, kuitwa kitendo cha mtu aliyokalifishwa na sheria kwamba ni kichumo. Naam, basi anayefanya hivyo faqad ihtamalu, amebeba, amechukua, amejitwisha buhtana, uzushi, wa ithma mubina, na madhambi yaliyo wazi kabisa. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, inatokana na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah huyu babake ndio huyu Amr, na huyu al-As huyu ndio yule al-As ibn Wail, mfahamu, ndio kafiri mkubwa tunamsoma katika tafsiri wanaofanya ubaya mtume. Na huyu pia ndio alimwambia mtume akamwita Abtar sallallahu alaihi wasallam, al-As huyu. Lakini kamzao mtoto wake kawa sahaba, na mjukuu wake Abdullah sahaba, na wakawa ni masahaba wazuri ndio pigania Uislamu kisawa sawa. Radhiallahu anhuma, basi Mwenyezi Mungu aile radhi huyu Abdullah na babake huyu Amr, Al-As ibn As ibn Wail, kama Khalid bin Walid, babake Al-Walid ibn Mughira, kafiri mkubwa, kama Muadh ibn al-Hakam, Muadh ibn Abi Jahl, babake Abu Jahl, lakini yeye kama Muislamu mzuri. Khalid bin Walid kama Muislamu mzuri. Shukuru sisi kuona mtu unafungua macho wazee wako juu hawakuwa wapinzani wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hey. Hatari kubwa. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, Natokana na Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awilie radhi hawa wawili Abdullah na Amr. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muttafaqun alayhi. Almuslimu, Mtume za sallam anasema almuslimu, muislamu, man salima almuslimun, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu, min lisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yaani vipi wamesalimika Waislamu na ulimi wake? Ule ulimi wake ule haupelekei kuwadhuru Waislamu, akawachochea, akawafitinisha, akawatukana, akawasengenya, kila baya la ulimi lile, ikawa yeye ule ubaya wa ulimi wake hauwaendei Waislamu. Basi huyo ndio almuslimu. Tupo almuslimu, muislamu, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu, min lisani, kwa ulimi wake, ulimi wake haujapelekea madhara kwa wapata Waislamu. Wayadi, na mkono wake, mkono wake ukawa unaashiria ubaya, mkono wake unawapiga, mkono wake unawaua, haukuwa huyo ndio Muislamu huyo. Kuna kuashiria kisha mkono ule anapeleka kikosi, mpigeni yule, fahamu, anaashiria kwa mkono, ndio yule mtukane. Sheria kwa mkono, ndio yule anataka kuuawa auawe. Sheria kwa mkono, ndio yule anataka akamatwe akafungwe. Ashiria kwa mkono, ndio yule tumemtaka mali zake kule zikachukuliwe. Ashiria kwa mkono, unafahamu eh? Hatari kubwa, hatari kubwa. Leo katika darasa la asubuhi kule kwenye redio kule, tunaelekea mwisho kwenye risala tu jamia, basi kasema kuhusu ama maasi jawarihi, ama maasi ya viungo. Alhabib Ahmad bin Zaid al-Habshi rahmatullah alayhi akaanza akataja famaasi albatni, maasi ya tumbo. Katika maasi ya viungo akataja maasi ya tumbo, mithlu akli riba, mfano kula riba. Alafu akasema wa kulli muskirin wa shurbin, kulli muskirin, na kunywa kila chenye kulevya. Wa kulli ma harama Allahu alayhi, na kila ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha kitu kama hicho, minal makulati, katika vinyakuliwa, wal mashrubati, na vinywa. Alafu akataja mabomu matupu anataja hapo, wa aklu mali yatimi, na kula mali ya yatima. Hivi vitu hivi vyote hivi vinakwenda tumboni. Sasa tumbo ndio linabeba mzigo wa maasi basi tumbo maasi yake ni hayo. Sasa na ulimi, sasa akataja maasi kama, kisha akasema kullu man aana, akataja sasa laana Allahu akila riba, alafu waqad laana Allahu shariba al-khamri, amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba. Wa kullu man aana ala akli, kila alomsaidia katika kula kwake ile riba. Wakatajwa watu pale walioandika, kitu gani, wanashuhudia, hata kama yeye hakuwa shahidi wa kutakiwa kwamba kuwa shahidi katika muamala, kakaa, lakini anaona watu wanafanya riba, akijituliza kimya hivi. Ndio kama wale anasikiza watu mtu asengenya akasema, ah, mimi sikusema kitu, nilikuwa nasikiliza tu. Anaambia nawe mmoja katika wenye kusengenya. Sasa na maasi haya ya ulimi haya. Sasa hata mtu akaa anasikiliza, leo fulani leo kamtukana fulani bwana kadha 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 kadha, kamwambia hivi kadha, kafitinisha mtu mmoja, kapeleka maneno, yeye mtu kakaa anasikiliza, alafu anasema hayumo, yumo. Maana ili asiwemo akemee au aondoke. Tupo akemee au aondoke, asisikie kabisa wala asione. Hiyo ndio hatari ya haya ni maasi ya viungo. Kataja Al-Habib Ahmad bin Zaid Al-Habshi katika kitabu kile, kitabu cha Risala Jamia, kitabu mukhtasari, lakini kina mambo makubwa. Anayetaka kutaka kujua ubaya mambo haya apitie kitabu hicho na sherehe zake, atajua nini ubaya maasi ya viungo haya. Haya, kwa hivyo Mtume tukatuambia hivyo, almuslimu man salima almuslimuna min lisani, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake ule mkono washirii. Shamba ndio ile nilokuambia, utakuwa unapita hapo unavuna tu, ufahamu, utakuwa unavuna mazao utapeleka pale fulani, shamba kumbe si lake.
Ashiria shamba, asemi, anapita shwasha mzogo kupita baya, anashika mkono, ndio ile anamesha mipaka kama laki shamba. Kuna mambo huku duniani kweli kweli, watakuja kuona na watu kesho, nasallallahu alafia. Haya, wanaona raha watu wamefanya dhulma. Walmuhajiru, akaendelea kusema Mtume sana, walmuhajiru, na mwenye kugura, mwenye kuhama, Man hajara ma naha Allahu anhu, yule aliyegura yale aliyokataza Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema sasa, huwezi kusuluhisha, ondoka, ondoke, uhame ule ubaya. Walmuhajiru, na muhajir, man hajara ma naha Allahu anhu, yule aliyogura, aliyehama yale aliyokataza Mwenyezi Mungu akakimbia. Unaona hapa kunafanya maasi hapa, mbona kuna baa nyingi hapa, hapa mbona kuna danguro hapa, mbona watu wanacheza makamari hapa, hapa mbona kuna walevi sana hapa, hapakataziki, ondoke hapa, mbona kuna dhulma sana hapa, aondoke, ende pahala ambapo atakaa ataishi uzuri na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa uzuri. Ardullahi wasia, Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu kunjufu kagura wewe? Mtu hana hoja hata siku moja siku ya Kiyama kwenda ati akataka kuchallenge na Mwenyezi Mungu, akileta huyu aleta upinzani ajibu hivi. Mtu akishaonekana ajitia usuluhifu atafungwa mdomo, alafu mikono yake ile na miguu ndio imtolee ushahidi dhidi yake. Tayib, muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Aha. Kwa hiyo mkono wake Muislamu hautakiwi uwadhuru watu wala ulimi wake. Na katika hayo ndio anatoka, ndio hiyo adhia hiyo katika ulimi na mkono, aghalabu unatoka adhia hapo, mtu kumuudhi, kusengenya, tukana, kumfitinisha, kumchongea, yote ulimi huo. Ulimi ni balaa kubwa. Na yule mmoja anasema anutku zainun wasukutu salamatu, kutamka kusema ndio kipambo, watu wanapenda kusema, na kunyamaza ndio salama kubwa. Wengine wanasema ikiwa kunyamaza, ikiwa kusema ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Wengine wanasema maana ni mtu anisukuti maratan, sijapatapo kujuta na kunyamaza hata mara moja. Walaqad nadimtu anil kalami mirara, na wallahi hakika nimejuta kutokana na maneno mara nyingi. Nasema neno alafu najuta, kwa nini nimesema? Kwa nini? Wapi haisaidii ile, kwa nini tena kusema? Kwa hivyo, na wengi tunapata tabu na kiungo hicho cha ulimi, kinatusumbua kweli kweli, hatuwezi kukaa kila wakati kinatikisika kiungo hicho, kinafanya kazi. Kwa mtu achunge sana, aushughulishe na uradi ulimi wake aushughulishe na dhikri, ndio utasalimika na mambo hayo. Akitoshughulisha kwa hayo, asa atatumbukia huko. Hadithi anapo kasema, naam, walmuhajiru ay alkamil, alogura mtu mkamilifu. Man hajara ay taraka imtithalan, amewacha hali ya kufuata amri. Imtithali ya kufuata ni amri llahi wa ijlali, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu wa ijlali na kutukuza, wa khaufan minhu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sema sikae hapa, sijakanipata kama waliopata watu waliopita nyuma, iliwakumba adhabu waliokuwemo na wasiokuwemo. Na alokataza Mwenyezi Mungu sio lazima ya madhambi makubwa. Hapa anasema saghairu dhunubi wa kabair, madhambi madogo na makubwa. Wa kamilul hijra, na ukamilifu wa hijra. Man hajara almaasi ra'san, aliacha aliagura maasi kabisa. Watahalla bitaa, akajipamba na taa. Huyu ndio muhajir alkamil, anafanya hijra sasa kamilifu.
Naam, hadithi hii kwa Bukhari na Muslim, lakini fi Jami Saghiri al-ittisal ala azwihi lil-Bukhari faqat, wa annahu rawa aidan Abu Dawud an-Nasa'i wa inda Muslim min hadith Jabir Muslim al-Muslim man salama muslimuna min lisani wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima man amana an-nasa ala dimaihim wa amwalihim. Iko hivyo hadithi. Tayib, hadithi hii faida yake, hadithi faida yake, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, fi ndani hadithi hii isharatun, kuna ishara kuashiria ila annahu la hadda ala qadhi fil abdi fi dunya, hakuna haddi kwa yule mwenye kumsingizia mtumwa. Ala, sio hadithi ya nyuma, imefunguka kurasa. Hadithi hizi zimeshasomwa zote nyuma huko, au vitabu wote havitilii sherehe, shazipita sana nyuma hadithi, na hii ndio hivyo basi. Haya, babu nahi ani tabaghudhi wataqatu'i watadaburi. Huu mlango huu ala, kuna harusi, kuna hadithi bado ndio. Naam. Wa anhu, pia natokana na Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala aljannata faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi ta'ala wal yawmil akhir waliyati lannasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, rawahu Muslimun. Wa huwa ba'du hadithi tawilin, wa huwa ba'du hadithi tawilin sabaqa fi babi ta'ati wulati al-umur. Naam, anasema hadithi ambayo na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man ahabba, yule ambaye amependa, an yuzahzaha anin nari, kuepushwa na moto, an yuzahzaha anin nari, kuepushwa, kuepuliwa asiingie kwenye moto, wa yudkhala jannata, pia anapenda kuingizwa peponi, faltaatihi maniyatu, basi yamjie mauti yake, mania mauti yamjie mauti yake, wa huwa yu'minu billahi ta'ala, na filhali anamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wal yawmil akhir, na anaiamini siku ya mwisho, waliyati ila nasi, na awaendee watu mtu huyu, alladhi, kwa lile ambalo, yuhibbu, anapenda, an yuta ile, kuletewa yeye jambo kama hilo. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Wa huwa, na hii hadithi baadhi hadithi tawilin, baadhi hadithi iliyokuwa ndefu, sabaka fi babi taati wulati al-umur, imetangulia katika mlango wa kuwatii watu wenye kutawalia mambo, watawala katika nchi. Tayib. Kwa hivyo Mtume anatuambia yule amependa kuepushwa na moto. Oh, jambo kubwa hili. Hakuna asiyetaka kuepushwa na moto. Kila mtu anataka aepushwe na moto. Wa yudkhala aljannata, kisha anapenda pia aingizwe peponi. Kila mtu anataka kuingia peponi. Lakini kuna wengine wanakataa, hawataki kuingia peponi. Kama alivyosema Mtume sasa, sema kila mtu ataingia peponi ila aliyokataa. Ukashangaa masababu kuna anayekataa, anasema yule atakayeingia peponi yule mwenye kunifuata mimi na kuniamini. Asiyenifuata mtu hataki kuingia peponi. Wa yudkhala jannata, na akawa anapenda kuingizwa peponi, basi faltatihi maniyatu, yamjie basi mauti yake, yamjie mauti yake. Wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, anakufa ile kwa anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Anamjia mauti hali ya kuwa yeye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Jumlatu halia hii min adhamiri almaf'ul bihi, maana yake walmurad maksudi liyadum ala al-iman, mtu huyo adumu juu ya imani, wama mahu, na alikuwa pamoja na imani, hata yatiyahu almautu, mpaka yamjie mauti, wa huwa ala dhalika, na yeye na fi hali katika hali kama hiyo. Wa hadha, na hii ka kaulihi taala, kama neno lake Mwenyezi Mtukufu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mfahamu asijakafa msije mkafa nyinyi illa na fil hali nyinyi ni Waislamu. Mfahamu wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nyinyi illa na fil hali nyinyi ni Waislamu, mkifa mwe katika hali ya Uislamu. Waliyati yajuzu fi mithlihi kasru lami al-amri wa huwa al-asl. Najuzu hii lamu hii ukaitia kasri waliyati, hapa imekuja sakna waliyati, au sio? Unaweza ukaitia kasri waliyati lamul amri. Liyadkhul, unaamrisha mtu na aingie, kama mtu anagonga sema liyadkhul, na aingie. Liyaqum wahidun minkum, na asimame mmoja katika nyinyi. Lamul amri inaingia na kwenye fi'il mudhari Asina juzu kuwa na kasiri na huwa al-asl, ndo asili. Wa iskanuha, na kuitia sakna kama imetwa sakna litaqaddumi alwaw, kwa sababu kutangulia wao ndio ikaitwa waliyati. Sawa, inafaa pia kuitia wao. Wao iliyoingia ni ya ala atifa, ya kuatifia. Taib, waliyati ila nasi, na waendee watu, alladhi, na lile ambalo yuhibbu, anapenda yeye, ay yawadu, anapenda, ayuta ile, kuletewa kuendewa na jambo kama hili, minhum, na hao watu. Nini makusudio? Anasema walmuradu, na makusudio yuhsinu muamalatahum, afanye uzuri muamala wake na watu, bilbishri, kuwa na furaha, wa kafi aladha, na kuzuia maudhi asiwaudhi, wa badhli nada, yote sampuli ya upole, tabia nzuri. Kama yuhibbu dhalika minhum lahu, kama yeye anavyopenda kwa wale watu kufanyiwa naye, yeye afanyie watu hivyo basi. Rawahu Muslimun, hadithi hii kapokea Imam Muslim. Huwa baadhi hadithi tawili sabaka bituli mashruhan, imetangulia hadithi tena pamoja na kutoa sherehe fi babi taati mulati al-umur, katika mlango huo, mlango wa toa ya kuwa mlango wa kuwatii watawala wa mambo. Naam, tangulia hadithi. Babu nahi ani tabaghudhi wa taqatu'i wa tadaburi. Mlango huu unakataza kubughudhiana, kufanyana mambo kila mmoja kumchukiza mwenziwe, wataqatu'i, na kukatana, kila mmoja hana habari na mwenziwe, watadaburi, na kupuziana, kila mmoja kumpuza, kumpa maongo mwenziwe, kumpuza, hana habari naye. Atabaghudhi bilqulubi, na kuwa hii kubughudhiana, kufanyana bughdha ndani ya mambo kimoyo tu, kila mmoja akachukia na mwenziwe. Watakatu, na kukatana, tarku tawasuli, kuacha kuungana, almuaddi tawasul, ambayo inapelekea ila albaghdha, kuacha huko inapelekea watu kubughudhiana, wanafira, na kukimbiana, watadabur bila isadi, kupenda maungo, akitoka za maziwa huyo anampa mgongo, ana habari naye, amtizami. Ayuwalli rajula akhahu idha laqiyahu, anamgeuka mtu ndugu yake akikutana naye, anagoza nini? Dhahra, anagoza mgongo wake, iradan anhu, ala kumpuza. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, audhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si lingine waumini ni ndugu. Ai washanu ikhwa, na shani na jambo la ndugu, atawasul, kuungana. Qala taala fi madhi almu'minina, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema katika kuwasifu waumini, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, Na wale ambao wanaunga kile ambacho ameamrisha Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho, ayusala kuungwa na wao wanakiunga. Mwenyezi Mungu asifu. Waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, adhillatin 'alal mu'minin, ni madhalili kwa waumini, yani hawaumini kwa waumini wenzao na kumadhalili. Aizzatin 'alal kafirin, lakini kwa makafiri wanakuwa ni wakali, yani mutaghallibina alayhim, wenye kuwashinda. Azillati 'alal mu'minin ay mutadhallilina lahum, wenye kujidhalilisha kwa waumini wenzao. Atifina alayhim, wafanya upole. Khafidhina lahum ajnihatahum, wanawakunjulia wao kuwafunika na mbawa zao. Yote ni tabia za upole, kuwa na tabia nzuri muumini kwa muumini mwingine. Aizatin ala alkafirin, lakini wakali kwa makafiri, yani mutaghallibina alayhim, wenye kuwashinda. Waqala ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naam, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye mtume sallallahu alaihi wasallam, ay min sahaba, katika masahaba. Ashiddau ala alkufari, wakali kwa makafiri, ay ghiladhun alayhim, wenye kufanyia uzito wenyewe makafiri wakiona jua hawa watu wabaya kwetu kweli kweli, wakali makafiri. Waislamu wakutana na makafiri, masahaba. Sio sisi hivi tunakumbatia, sisi hivi tunakumbatia, maana ndio watu hawa. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi mtukufu, mukhatiban linabiyihi, aliokuwa mwenye kumkhutubia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waghludh alaihim, wafanyie uzito makafiri. Ya ayuha nabiyu jahidul kufara wal munafiqina waghludh alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bisal masir. Ewe mtukufu wa daraja, jahidul kufara wal munafiqina waghludh alaihim, pigana jihadi na makafiri na wanafiki na wafanyie uzito. Yani kila wakati wewe kuone mtu mbona na mikazo namna hiyo, sababu wabaya akijiregeza utawao utamdhuru yeye. Kila wakati uonyeshe ukali. Makafiri ndio wanatakiwa kufanyiwa hivyo. Lakini kinyume sasa hivi makafiri ndio wanafanywa pole, wanabembelezwa. Humu mkwetu, tusende mbali, wachina mbali kwingine huko, nabembelezwa. Kafiri asiudhiwe, tembee kwa uzuri. Muislamu hakuna tabu kuudhiwa, Muislamu kupigwa, kudhulumiwa, ndio kote sasa hivi ulimwengu mzima. Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanafanya mambo kama haya. Akija kafiri watamheshimu ni kafiri, watamtukuza kweli kweli. Muislamu wenzao hana habari naye, hawawezi kumnusuru, hawawezi kumsaidia kikwama na jambo. Lakini akija kafiri asiulizwe lolote, akagongewa pasipoti yake akaingizwa tu pale, akaingia. Wewe ukaambiwa lete hichi, toa hichi, fanya hichi, lete hichi, subiri kwanza pale. Ndio tunapofanyana sisi hivi Waislamu kote duniani. Waislamu mpango wao ndio huu, uko hivi, sio labda hapa tu, duniani kote Waislamu mpango wao uko hivyo sasa hivi. Wewe sasa hivi nenda nchi ya Kiarabu, wewe Mwarabu mweupe kama Waarabu, wala umetoka nchi nyingine na kuna mzungu kaingia, basi wewe kwanza utahojiwa wewe hata mpaka ushike nabii yako, kwa nini umekwenda nchi ile? Unafahamu? Lakini kafiri hakuna tabu. Na hapa ndio hivyo basi, hapa hapa vile vile yeye anaweza akaingia bila tabu. Wewe tutambua, hebu leta kitambulisho chako, sura yako, Kiswahili chako, wenyeji wako, ule utambua kaa kwenda kwanza pale. Una kitambulisho bwana? Hivi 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 hivi. Sumbuani hapo hata mkielewana wapi ushasumbuliwa. Hakuna kusaidiana manake. Tayib. Basi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina mahu, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau ala kufar, wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana kati yao, wanasikitikiana kweli kweli. Muona wale Ansari waliposikitikia wale Muhajirina, wakawapa mali zao, wakawacha wake zao wengine, waambia haya, chagua mtakaye hapa, mimi leo tufanya hata siku moja, wala haiwezekani tuseme sasa ni muhali, mustahili tuseme jambo hili, kutoa msaada wa aina kama hiyo, no, muhali, haiwezekani. Ndio maana mustahili, haiwezekani, muhali, haiwezekani kufanyika jambo kama hilo. Masahaba wao ndio wamefanya bwana, ndio Mwenyezi Mungu kawasifu. Hizi ni sifa za masahaba hizi, radhiyallahu anhum wa ardhahum.
Ruhamau bainahum, wenye kusikitikiana, kuhurumiana kati yao. Ay yatarahamuna wa yataatafuna lirahmati limani wasilatihi bainahum, wanasikitikiana, wanafanyana upole kwa sababu ya rehema ya imani na kuunga ile imani bainahum, kati yao. Wa an Anas, inatokana na Anas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, muttafaqun alayhi. Wa an Anas radhiyallahu anhu, natokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema la tabaghadhu, msibughudhiane, ay la taf'alu ma yuaddi ila tabaghudhi, msifanye ambayo yatakayopelekea mkachukiana, ndio manake. Wala tahasadu, wala musihusudiane, ay la yatamanna ba'dukum zawala ni'mati akhihi, asitamani mmoja wenu baadhi yenu kumwondokea neema ndugu yake. Watu wote wanashtaki, kila mmoja sana anahusudiwa. Hasidi sasa ni nani? Kila mtu anahusudiwa. Wewe unalalamika, mimi nahusudiwa na hasadi imenipata, na mimi nalalamika na hasadi imenipata, nahusudiwa. Na wewe na mwingine unalalamika, nimehusudiwa mimi bwana hasadi. Huyu hasidi yuko wapi huyu? Anahusudiwa watu wote hawa, kila mmoja ambaye analalamika anasema mimi nimehusudiwa. Basi Mtume sana anatuambia hivi, kullukum hinnin, kila mmoja katika nini ana kijicho, kila mmoja katika nini ana kijicho. Tazama hivi basi, ili kile kijicho chako kisimpate mwenzio, ukimwona kwa hali yake yote ambayo imekushughulisha wewe, ndio ukaona ukodoe jicho, useme masha Allah tabarakallah, kisha namsalia Bwana Mtume sana, ndio utakuwa wewe hukumpiga jicho la uhasidi. Hatari kubwa hasadi. Hasadi ipo. Mtume sana anasema al-ainu haq, ni hasadi inapatikana kutoka jicho, ndio unaona. Anasema al-ainu haq, anasema al-ainu tudkhilu jamala fil qidri, jicho pia linamuingiza ngamia ndani ya chungu, ngamia mzima hapo kapita sema. Jamaa ngamia namna huyu kubwa hivi, pale pale anaanguka chini, watu wanamwahi kumchinja, anachunwa ngozi, anakatwa katwa, anawekwa na sufuria na kupikwa. Na alikuwa mzima sivyo? Ndio lainu tudkhilu jamala fil qidri, jicho la mtia ngamia ndani ya chungu. Hadithi hizi zote mimi ikinitatiza, ipi namtia ndani ya chungu? Ndio nikamsikia al-Ustadh Muhammad Al-Baid rahmatullah alayhi akaeleza ni hivyo, anasema ngamia mzima kapita kila mmoja, ngamia yuko hivi, kaanguka akawa hivyo kuchinjwa, papatika kachinjwa, akachunwa ngozi, akatwa katwa, akatwa sufuriani, kama sio ngamia alikuwa haya hapa mzima sasa hivi. Nini jicho lile ndio limefanya limemtupa na akatwa ndani ya chungu, sababu ni jicho. Kwa hivyo jicho ni baya sana. Kuna watu maalum macho yao yanadhuru bila wao kukusudia, yale macho tu yakitazama pap wapi zishadhuru, wala hajakusudia. Na kuna wengine hasa wanakodiwa, sasa inajulikana jicho lake yule la hatari, twende huko, tazama nyumba namna ilivyokaa hiyo, twende huko, tazama shamba la fulani lilivyokaa, twende huko, angalia watoto wa fulani. Kwa hivyo macho yana hatari sana, ndio anapelekea mtu akahusudu. Hawezi kuhusudu mtu bila kwa macho yake yale kuona. Akiwa kipofu tena atakuja labda asikie mazungumzo tu, fulani ana hivi fulani, huyo anaweza kushangaa kipofu. Anaweza kama kila kipofu atakuwa ndio mzuri, anaweza kuwa na vituko pia na upofu wake mtu. Fahamu eh? Haya, ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu mtu na magonjwa haya yasimkumbe mtu, na kama anayo basi apambane na Mungu, amuombe Mungu kweli kweli, ya Rabbi niondoshe sifa hii mimi, itanidhuru mimi mwenyewe na inamdhuru mwenyewe mtu mwenye mambo haya na wahasidi, na pamoja kwa madhuru zake, lakini madhara makubwa yatamrudia yeye. Kwa nini kuwasudu wenzake? Haya, mbaya kweli kweli hasadi. Na hasadi ziko namna tatu. Kuna Kuna kuhusudu kwamba mtu anataka ile neema ile, wewe unataka iwe kama vile upate bila mwenzio kumuondokea. Hii haina neno hii. Na kuna ile ambayo unataka wewe upate zaidi kuliko yeye, hii ina madhara hii. Alafu unataka kwamba ile imuondokee, potela mbali na usipate, lakini tu ile jamaa imuondokee ile neema. Oh, hii ndio mbaya kweli kweli. Hii ndio kama joka la mdimu. Mdimu astaki na asisogee mtu kwenye mdimu pale. Hata mmoja kaambia, wewe bwana, kaambia na mfalme, omba utakacho, lakini mwenzio huyu wewe utakachokiomba atapata viwili. Basi kafikiri haraka haraka, ambia basi uzuri. Haya, wasemaje? Sasa mimi nataka nitofue jicho. Kutofua jicho ndio kitu gani tunakitaka? Maana akitofuliwa jicho moja mwenzio atafuliwa macho mawili, awe kipofu kabisa, yeye awe chongo. Ubaya wa uhasidi. Uhasidi mbaya sana. Wala tadabaru, wala musipiane maungo, kila mmoja kanampa mgongo mwenziwe, hana habari na mwenziwe. Wanafanyana watu haya. Hajakataza bure bure Mtume, watu wanafanyana mambo haya. Wala takatu, wala msikatane. Wakunu ibadallahi, kuweni waja Mwenyezi Mungu. Ikhwana, hali kwa ni ndugu. Naam. Wala yahilu, wala si halali li muslimi, kwa muislamu, an yahjura akhahu, kumgura ndugu yake, yani akawa bil iradi, kwa kumpuza akahasemi naye. Wa taruka ala salam alayhi, kuacha kumtolea salam, fawqa thalathi, zaidi ya siku tatu, ay min al ayyam, katika siku. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Kuna Bukhari na Muslim. Naam. Fawaidu alhadith, faida hadithi hii. Qala al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala, tadhammanu alhadith, imedhamini hadithi tahrim bughdhi muslim, kuharamisha, yani kimekusanya hii tadhammana alhadith, imekusanya hadithi ndani yake tahrima bughdhi almuslim, kuharamisha kumbughudhi muislamu, waliradhu na kupanyongo kumpuza, wakatiati na kumkata, baada ya suhbati, baada ya kusubiana naye, bighairi dhambi shari, pasina dhambi ya sheria, bure bure basi tu kwa chuki zake zile mtu. Walhasani na kumhusulu ala ma an'ama bihi alayhi au ala ma unima bihi alayhi, kwa yale ameneemeshwa nayo na mwenye kuneemesha ni Mwenyezi Mungu. Wa yuamilahu muamalatan al-akhi nasabi, na kwamba inamtaka afanye muamala na ndugu yake muamala kama ndugu wa kinasabu. Wa an la yanqub an maabihi, asimfuatilie na maibu yake, aibu zake, kutaka kumtolea aibu zake, amstiri mwenziwe. Wala farqa fi dhalika baina alhadiri walghaib, hakuna farqi hiyo baina aliyekuwepo na aliyekuwa mbali. Hata alikuwa mbali usimfanyie mambo hayo. Waqad yashtariku almaitu ma alhayy, anshirikiana maiti na alikuwa hai, fi kathiri min dhalika, katika yote, hata maiti usimfanyie mambo hayo. Kaa kumsembele maiti tu, mfahamu sasa maiti sasa huyu hivi huyu hivi, ndio raha zake maskini. Ugonjwa, Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa hayo. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka Abi Huraira Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema tuftahu abwabul jannati yawm al-ithnaini wa yawm al-khamis, milango ya pepo inafunguliwa siku ya Jumatatu na Alhamisi. Sasa wale wanaosema pepo ipo, kwa hadithi ndio dalili yao pia. Pepo iko kwanza hivi sasa, toka zamani pepo shombo. Kuna wengine wanasema bado hakuna, haijaumbwa pepo. Katika madhehebu watu na itikadi zao. Ahli sunna pepo ipo toka sasa. Mtume kana miraji kaingia peponi kaona huko. Wa yawm al-khamis, na siku al-khamis mfunguliwa milango ya pepo. Fayughfaru li kulli abdin, hughufuriwa kila mja, la yushriku billahi shay'an, ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa lolote, illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja tu, Kanat bainahu wa baina akhihi, kulikuwa baina yake na ndugu yake shahnao, ugomvi. Fayuqalu, fatasema kwamba malaika, andhiru hadhaini, wapeni muda, watizameni tu hapo, ongojeni hao hata staliha, mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hata staliha, imerudiwa mara mbili. Wapeni muda, ongojeni hao mpaka wana suluhu. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya lahu turadhu al-amal, katika riwaya yake, wa fi riwayati, katika riwaya yake Imam Muslim, turadhu al-amalu, huonyeshwa amali, fi kulli yawmin khamis wa ithnain, kila siku Alhamisi na Jumatatu amali zinaonyeshwa, zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa dhakara nahwa, wakataja mfano wake. Hadithi hii imekwisha hapo. Fawaidu alhadith fi ndani hadithi hii fadlu yaumain ithnaini wal khamis, utukufu wa siku mbili za Jumatatu na Alhamis. Wa fi ndani hadithi hii alhath, ndio maana Mtume akawa anafunga sallallahu alaihi wasallam Jumatatu anafunga kwa sababu siku akasema mwenyewe siku alozaliwa, pamoja kwa pia kufunguliwa milango, pamoja ndio siku kuonyeshwa nini amali kwa riwaya zote hizi, pamoja na zaidi yeye kataja kule kuzaliwa kwake sallallahu alaihi wasallam Jumatatu na Alhamisi zinafungwa kwa sababu ya kufunguliwa milango ya pepo, na kwamba siku muonyeshwa amali, ili zikipandishwa amali zile za wiki nzima, wewe umo ndani ya somo, na mja huyu anafanya amali hizi, na leo pia umo ndani ya somo anafunga huyu, ndio zikiwekwa somo. Wa fina ndani hadithi alhasu ala tawadi, inahimiza watu kupendana, wal mahabba baina muslimin, na mapenzi kuwa baina Waislamu. Wa fina ndani hadithi annahyu an tabaghudhi, unakataza watu kubughudhiana, wataqatu na kukatana, watadaburi na kupuziana, pana maungo pana migongo, kai kwa namna ambayo la yuhramu almaghfira, kwamba hakoseshwi mtu maghfira fi yaumai ardhi al-amali, katika siku ambazo mtu kai la yuhram, ili asije akakoseshwa almaghfira, msamaha, fi yaumai ardhi al-amali, katika siku za kuonyeshwa amali, asije akakoseshwa mtu maghfira, asiyafanye mambo hayo yaliyokatazwa hapa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.